Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, ambapo hii issue ambayo imetokea bwana ni kwamba watu wengi sana wamekaa na kuumiza vichwa kuangalia haswa nini hasa hapa maana yake ilikuwa, kwa sababu tunafahamu kwamba bwana moja kati ya watu ambao wanamsapoti kwa hali ya juu, moja kati ya watu ambao wanamsapoti sana mtu mzima Diamond Platnumz ni Baba Levo. Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anamsapoti sana Diamond, na hicho kitu wala akijificha, amekiweka wazi na yuko proud na kitu anachokifanya. Lakini pia vile vile amekuwa Baba Levo akimkandia Harmonize, na kuna kitu kikubwa sana kilitokea muda mfupi tu uliopita, yani siku chache tu kama wiki kadhaa zilizopita, baada ya Harmonize kutua tu Bongo, akaamua afunguke mambo mengi sana mazito ambayo yalikuwa yanahusiana na the way alivyoteseka, alivyonyanyaswa, alivyoletewa fitna, figisu figisu za hapa na pale kutoka kwa Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi, mpaka ikabidi aterminate mkataba, lakini bado akakutana tena na mengine mazito, issue ambayo tumeshaiongelea mara kibao. Sasa yote hayo issue ambayo ilisababisha mpaka Harmonize kufunguka yale yote ilikuwa ni vijembe vya Diamond Platnumz, ambapo kwa mujibu wake mwenyewe Harmonize aliona kwamba vijembe vinavyozidi kwenda, siku zinavyozidi kwenda na yeye anazidi kutupiwa vijembe, ni kama vile anachafuliwa katika jamii, aonekane hana shukrani, hana fadhila na vitu vingine kama hivyo, wakati fadhila yeye ameshafanyiwa mambo mazito sana kiasi kwamba angekuwa mtu mwingine asingeweza kuvumilia, na timu hiyo hiyo WCB pamoja na Harmonize pamoja na Diamond mwenyewe, hayo yote alifunguka Harmonize. Na pia vile vile baada ya hapo akalipia pesa nyingi sana, takriban milioni 600 za Kitanzania, ili mradi tu kuterminate mkataba. Kwa hiyo kama ni fadhila au unamsaidia mtu, hauhitaji akulipe, unamwacha tu aende, kwa sababu ni msaada. Wanasema kwamba tenda wema nenda zako. Lakini Harmonize amelipa pesa, amefanyiwa vitimbwi, figisu figisu na vitu kibao, kama vile alivyofunguka katika zile interview alivyosema wakati anashuka tu, alivyoshuka tu kutoka Marekani, lakini bado vijembe vinazidi kuendelea. Sasa this time around bwana ni kwamba Diamond amemtupia tena kijembe kingine Harmonize. Kwa mujibu wa wadau ambao wameisikiliza, wamefuatilia hili swala kwa ukaribu, wameona kabisa kwamba hii hapa ni directly dongo ambalo ilikuwa ametupiwa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Baba Levo ametoa ngoma inakwenda kwa jina la Binadamu Bwana. Ngoma ni ndefu tu, ina dakika zaidi ya dakika 2.5. Na katika ngoma hiyo bwana ni kwamba Baba Levo amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mambo ambayo binadamu wanafanyiana, lakini pale mwanzoni mwanzoni kuna kipengele ambapo Baba Levo amekiimba, amesema kwamba binadamu bwana, hata kama umtoe vichakani, kesho atakutukana hadharani. Huo ni mmoja kati ya mstari ambao unapatikana katika ngoma mpya kabisa ya mtu mzima Baba Levo, ambapo amesema kwamba binadamu bwana, hata umtoe vichakani kesho atakutukana hadharani. Yani alisema pia hawana shukurani. Yani huo mstari bwana ni kwamba unaonyesha kabisa kwamba ulikuwa kwa namna moja au nyingine ulikuwa unamzungumzia watu kama vile Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Kwa mujibu wao WCB wanadai kwamba Harmonize hana fadhila wala shukurani. Kwa hiyo na hicho kitu amekiimba pia Baba Levo katika wimbo huu wa Binadamu Bwana, amesema binadamu bwana hawana shukurani, hata uwatoe vichakani kesho atakutukana hadharani. Alafu chorus inaendelea binadamu bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimeimbwa na Baba Levo. Sasa Diamond amechukua huo wimbo kakata kipande hicho hicho kakiweka katika Insta story yake. Sasa watu wakawa wamejua kabisa kwamba hii ni kama vile maneno haya moja kwa moja alikuwa anatupiwa Harmonize Konde Boy. Yeah, so kwa kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz pale juu katika Insta story bwana ameposti kipande hicho, alafu akaandika kwamba binadamu ya B level bar, official Baba Levo available now on all digital platforms. Kwa ni kama vile alikuwa anampromote, lakini ujumbe umefika kwamba alikuwa anatupa dongo kwa Harmonize Konde Boy. Sasa hii kitu bwana, watu wameshainyakua, wameelewa kwamba ile ilikuwa ni dongo kwa nani.
Ambapo kuna page hapa ya Nick ameandika kwamba bwana, nadhani wadau mmeshaielewa hapa Diamond alipopost hicho kipande alikuwa anampiga dongo nani. Sasa hapa watu wamekuja kuweka hapa maoni yao kuhusiana na hiyo issue, ambapo imeonekana kwamba kama vile huo mstari umechukuliwa katika wimbo wa Baba Levo ukapostiwa pale akiwa anajificha katika kivuli cha kupromote ngoma ya Baba Levo, lakini message inakuwa inaenda vizuri kabisa, maana kile kipande kinajieleza. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Official Ima amesema kwamba bwana nyie mnagombanisha. Kuna mtu hapa anaitwa hivyo ni Wacha amesema bwana da bwana kweli sio siri, mambo yamekuwa ni moto. Kuna mtu hapa anaitwa Mainda underscore Nico amesema kwamba acha uchonganishi mwenzio wanapatanishwa wiki ijayo. Kuna mtu mwingine anasema bwana acha kujishuku, hiyo hapo ipo huku mitaani ndivyo tulivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli sangeposti hata mtu wa fan page yake, anasema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Brave Divine 360 amesema Mondi sasa hivi hata akiweka miguu status utasikia ni dongo. Kuna mtu hapa anaitwa Jami Ismail anasema kwamba huyu ni kituko, ngoja tu tumuone siku zinavyozidi kwenda. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Mkusa anasema kwamba yani nyimbo yoyote atakayoimba Baba Levo lazima itakuwa tu ni ya kumdisi Konde. Ameandika hivyo. So ni kwamba watu wameandika comment nyingi sana. Kuna wengine wameuliza hapa, naona Diamond bado hajakoma, nataka siri na vitu vingine viendelee kutobolewa na Harmonize. So of course huu ujumbe bwana, nadhani hata Harmonize mwenyewe akiangalia hii atakuwa ameelewa kabisa kwamba hili ni dongo lake. Sasa tunasikilizia Harmonize naye atajibu au vipi, maana sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Harmonize hatoweka kitu chochote. Kila kitakachotokea lazima ajibu kwa namna moja au nyingine. Sasa hili dongo likimfikia Harmonize, japokuwa ameunfollow karibuni watu wote, amemfollow mpenzi wake tu, lakini of course huu ujumbe kuna uwezekano mkubwa akaupata. Na iwapo kama ataupata, nahisi moja kwa moja kwamba Harmonize hatoacha hiki kitu kipite, ataamua kujibu. Sasa tunasikilizia Harmonize naye pia atajibu nini au atafanya nini kurespond kwa huu ujumbe ambao umewekwa pale na Diamond Platnumz katika Insta story pale juu. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia vile vile basi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.